E bwana, mambo vipi? Kama kawaida uko poa? Unaendelea vipi huko kwa upande wako? Bado unaendelea kufuatilia soka au ni vipi? So nikwambie tu kwamba kuna taarifa mbalimbali ambazo zinaendelea kuhusiana na kikosi cha wekundu wa Msimbazi Simba, na kama umekuwa ukifuatilia kwa kipindi hiki hapa tangu Januari imeanza, lakini pia mpaka wakati huu ambao tumeingia kwenye Februari, basi kuna ugonjwa unaitwa Red Eyes ambao umeweza kuwakumba watu kadha wa kadha, lakini pia umekuwa ukizungumzwa sana kwenye mitandao ya kijamii. Sasa kwa upande wa kikosi cha Simba kuna jambo ambalo limeweza kuwakuta kiasi cha kupelekea pia wao kuendelea kujikinga, lakini pia kuhakikisha pia wanaendelea kuchukua tahadhari kuhusiana na ugonjwa huu wa Red Eyes. So kocha mkuu wa Simba Abdelhak Benchika ameweza kuahirisha mapumziko aliyowapa mastaa wa timu hiyo walikuwa kikosi cha timu ya taifa, nikiwa anazungumzia Taifa Stars, baada ya wachezaji wao watano waliokuwa nao mazoezini kupatwa na ugonjwa wa macho mekundu Red Eyes. Wachezaji watano wa Simba wameweza kupata ugonjwa wa Red Eyes. So kwa mujibu wa chanzo makini kutoka pale Sports Arena, viungo Babacar Sarr na Abdalla Hamis, mabeki Hamis Kazi na David Kameta Duchu pamoja na kipa Ali Salim ndio walikuwa wameshikwa na ugonjwa huo. Kwa hiyo nyota hao watano nikwambie tu kwamba itakuwa ni ngumu sana kuwashuhudia uwanjani, na kikubwa ambacho kipo kwenye ugonjwa huu hapa, ukiupata basi unatakiwa uwe makini sana kuweza kugusagusa macho yako, kuyasukutua, lakini pia unashauriwa sana uweze kunawa kwa maji safi na tiririka, lakini pia usijishikeshike sana machoni. Pale ambapo utashika kitu kama simu au nini, basi hakikisha pia unajikinga na ushiki mboni zako za macho, kwa sababu mtu ambaye ana huo ugonjwa akishika mboni zake za macho, akitokwa na yale machozi au akitokwa na majimaji yote matongotongo yale, alafu ukaja kujishika na wewe na ukashika macho yako, basi ndio unapata ugonjwa huo ambao unatakiwa ukae kama wiki mbili fulani hivi ndio macho yanaweza yakawa sawa. Japo kuna wagumu ambao wakishikwa lakini bado waendelea kuona, kama Clement Mzize. Unajua watu walimshuhudia pale alipiga hat-trick yake safi, huku na Red Eyes ikiwa bado zina tia tia nakshi pale kwenye macho yake, lakini ndio hivyo basi. Ufahamu kwamba wachezaji watano ambao ni viungo Babacar Sarr na Abdalla Hamis, mabeki Hamis Kazi na David Kameta Duchu pamoja na kipa Ali Salim ndio walikuwa au ndio watu ambao wameweza kushikwa na ugonjwa wa Red Eyes kiasi cha kumpelekea kocha Benchika kuona wenyewe ambao wametoka kwenye timu ya taifa hamtakiwi kupumzika, njoni hapa na mambo mengine yaendelee kufanyika. Bwana, mimi nikwambie tu kwamba usiache kuweza kusubscribe, lakini pia kugusa alama kengele ili uwe mtu wangu wa kwanza kuweza kupokea taarifa mbalimbali za kimichezo, lakini pia burudani kipindi tu ambapo zinatokea. Till next time, mimi ni Official PA.